Mara nyingi nimezungumza na nitaendelea kulizungumza hili, mara nyingi nimelihubiri na nitaendelea kulihubiri hili kwamba kwenye mapenzi pamoja na ndoa, raha ya tendo la ndoa ni pale ambapo watu wawili, mume na mke, wanahitajiana, mume na mke wanatakana, mume na mke wanaombana. Inapotokea nyakati ambazo ni mmoja anayemwomba mwenzake, anayemtaka mwenzake, anayeonyesha kumhitaji mwingine kwenye tendo la ndoa zaidi kuliko mwingine, inaanza kumfanya yule mwingine kuona kwamba kama vile anakuwa too much, kama vile yeye ndo anaonekana muhitaji, kama vile yeye ndo anaonekana mwenye njaa. Mwisho wa siku anaanza kufifia, anaanza kuisha taratibu kuomba na kuhitaji. Mwisho wa siku anaanza kuona ya nini bwana. Inatakiwa wote kuwa na hamasa, inatakiwa wote kujenga high communication level, uwezo wa juu wa kuwasiliana kitendo la ndoa, ili kuonyesha kwamba tunahitajiana, sio tu mimi na kuhitaji wewe, tunahitajiana. Haipaswi kuonekana kwamba mmoja kashachoka mwingine ndo anamhitaji mwingine. Hapana, inahitaji kuonekana wote tunahitajiana, wote tunatakana, wote tunaombana. Sio mmoja ndio anaomba tu asubuhi, mchana, jioni, mwingine ni kujitetea tu, haiwezekani, siwezi, naumwa, ninasafiri. Wote inatakiwa kuwe na two-way traffic, tuhitajiane, tutakane, tuombane. Penzi linahitaji nguvu za watu wawili na sio jitihada za mtu mmoja. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.